China imezindua chombo cha kukusanya sampuli kutoka upande wa mbali wa mwezi katika hatua ambayo inatajwa kuwa ya kwanza duniani. Roketi isiyokuwa na wanaanga iliyobeba chombo cha CHANG'E-6 ilirushwa kutoka kituo cha kuanzisha safari za anga cha Wenchang saa 11:27 jioni Ijumaa hii. Safari hiyo ya siku 53 inalenga kuleta duniani kilo 2 za sampuli za mwezi kwa ajili ya uchambuzi. Itajaribu kurudi kutoka upande wa mwezi usioangaliana na dunia. Huu mara nyingine huitwa upande wa giza wa mwezi kwa sababu hauonwi kutoka duniani, na hii si kwa sababu haupati miali ya jua. Una ganda gumu na la zamani lenye mashimo zaidi ambayo hayafunikwi na maporomoko ya zamani ya lava kuliko upande wa karibu. Wanasayansi wanatumai hii inaweza kufanya iwe rahisi kukusanya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kueleza jinsi mwezi ulivyoundwa. J Ping, naibu mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa mwezi na uhandisi. J Ping, naibu mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa mwezi na uhandisi wa anga wa China, aliwaambia waandishi wa habari kabla ya uzinduzi, CHANG'E-6 itakusanya sampuli kutoka upande wa mbali wa mwezi kwa mara ya kwanza. Chombo hicho kilitajwa jina lake kwa heshima ya mungu wa mwezi na mmoja wa figa maarufu zaidi katika mitholojia ya Kichina. Inatarajiwa kutua taratibu katika bonde la South Pole Aitken lenye upana wa kilomita 2500 na kina cha hadi kilomita 8. Uzinduzi huo unafanya kuwa safari ya kwanza kati ya safari tatu zisizo na wanaanga kwenda mwezini zilizopangwa na China mwanzoni mwa mwongo huu. Kueleza zaidi haya kuhusiana na safari hii ya CHANG'E pamoja na vyombo vingine vilivyowahi kwenda, huyu hapa Ali Masubi ambaye anakueleza kwa kina na utashangaa kweli kweli kuhusiana na sayansi na teknolojia hii ya anga na mambo yanavyoshangaza ya huko mbali kabisa katika anga za juu.
Kumekuwa kuna habari kubwa sana siku ya Ijumaa, habari ambayo imeshika vichwa vya habari vingi sana duniani. Mida kama ya saa 7 muda wa hapa Tanzania, nchini China wamerusha chombo chao kinachojulikana kwa jina cha CHANG'E namba 6. Hii CHANG'E au CHANG'E namba 6 kinakuwa ni chombo ambacho kinapelekwa kwa ajili ya Lunar Mission. Kinatakiwa kiende kwenye mwezi, na kikifika kwenye mwezi kiweze kutua na kuweza kuchukua sample na kuweza kuzirudisha duniani. Sasa ili watu waweze kuelewa vizuri, kwanza tunatakiwa tuangalie kwanza China amewezaje kufika hapa. Lakini kabla hatujaelekeza China amewezaje kufika hapa au kufikia hapa, inatakiwa tujue kitu kimoja kikubwa kwamba kuna kitu kinaitwa moon landing, yani utuaji wa kwenda kwenye mwezi au kutua kwenye mwezi. Tukio kama hili lina historia nyuma. Mwishoni mwa miaka ya 50 ndio kwa mara ya kwanza lilianza kuonekana duniani. Mwaka 1957 ndo lilianza kuonekana, na ikawa ni teknolojia iliyoleta mshtuko mkubwa sana duniani kipindi hicho, baada ya serikali ya Soviet, yani kipindi hicho ule muungano wa Soviet waliweza kurusha vifaa vyao ambavyo viliweza kwenda kwenye mwezi, lakini havikuweza pia kuachieve hii soft landing mpaka pale kifaa cha kwanza kabisa kuachieve soft landing mwaka 1966. Kifaa hichi kiliweza kuachieve landing, kama sijakosea ni Luna 9. Wa Soviet wenyewe walikuwa na programu yao hiyo inaitwa Luna Project, ambao ndio hiyo Luna 1, Luna 9 yenyewe ikaenda vile kwa mafanikio makubwa sana, ambapo walifanya majaribio yaliyofanikiwa zaidi ya 15 kwenda kwenye mwezi, na ambao hayakufanikiwa yalikuwa ni majaribio kama 25. Kwa hiyo kumbe kwenda kwenye mwezi unaweza ukafanya soft landing, au unaweza ukazunguruka tu ule muhimili orbit ile, uka orbit kuizunguka mwezi, ukapiga picha za mwezi, labda ukapiga picha nyingine za view ya dunia kutokea kwenye mwezi, na ukafanya utafiti mwingine, chombo kikarudi, au labda kama sio cha kurudi basi kikabakia hapo hapo, kisha muda wake basi kitapotelea huko huko kwenye space. Hiyo sasa ilikopo ni historia. Lakini pia Marekani baada ya kipindi hicho, sasa hiyo miaka ya baada ya Usovieti ndio muda tunasema Cold War na yenyewe inachanganya. Kuna ushinde, kuna mashindano huku upande wa Russia, huku upande ambao ni Sovieti muda ule ikiwa ina muunganiko na zile nchi zake, na huku upande wa Marekani. Sasa upande wa Marekani wao wenyewe walikuwa wameachwa nyuma kidogo, na wenyewe wakataka kupambana na hii kasi ya Usovieti. Kwa hiyo na wenyewe wakaanzisha mpango wao miaka, tunaona hiyo miaka ya 60 wakaanzisha mpango wao, na huo mpango wao kwa unajulikana kwa jina la Apollo. Kulikuwa kuna wa Apollo na wa Voyager, ambao wa Apollo ulikuwa ni wa kupeleka watu kwenye mwezi.
Watu kwenye mwezi, yani kupeleka watu na kufanya landing, ambapo tunaona Apollo 1 ilikuwa miaka 60. Apollo 1 yenyewe ilifeli baada na chanzo cha Apollo 1 kufeli, yani tunasema chombo kile baada ya kuwa kimeanza safari kiliwaka moto na kuunguza watu wote mule ndani. Hiyo kwa upande wa Marekani ikaenda hivyo Apollo 1 mpaka anakuja kufanikiwa Apollo 11. Ikaja Apollo 8 ambayo ilikuwa ni ya mwaka 1968, ikaja Apollo 11 mwaka mmoja baadaye, mwaka 1969 Apollo 11 ikafanikiwa, ndo wakaenda kina Neil Armstrong. Ikaenda hivyo mpaka Apollo 11, operation ya mwisho kabisa kuifanya Marekani ilikuwa ni Apollo 16 ya kina Young, au ndo wakawa wameenda wakawa wamefanya landing ya mwisho, Marekani akawa kaachana na huu mpango. Kwa hiyo sasa baada ya hapo pia alituma Voyager. Voyager vilikuwa ni vifaa tu hivyo. Mwaka 60 alikuwa anatuma Voyager 1, Voyager 2, akatuma vile vifaa vikawa vinaenda kwenye mwezi na nini, lakini ikawa imeenda hiyo race hivyo. Kwa hiyo mtu wa mwisho kwenda kwenye mwezi mara ya mwisho ilikuwa ni Urusi, ambao kifaa chao cha mwisho kilikuwa ni Luna 24 mwaka 1976, na ndio kifaa cha kwanza kurudisha sample duniani kutoka kwenye mwezi. Yani kimeenda kwenye mwezi, kimeshuka kwenye mwezi, kunakuwa kuna roboti au rover. Ile rover inavyoenda inakusanya sample, baada ya hapo inakuwa ina mechanism ya kuirudisha duniani mwaka 1976. Baada ya hapo tukakaa miaka mingi sana hapo, kukawa hamna soft landing yoyote iliyokuja kufanyika. Kwa hiyo ndo tukaja kwenye hii project ya China. Sasa kabla tujaangalia project ya China, tunatakiwa tuone pia unavyoongelea mambo ya landing kwanza kuna project kama Chandrayaan ya Wahindi ambao walikuwa na Chandrayaan 1, Chandrayaan 2, Chandrayaan 3, ambao Chandrayaan 1 yenyewe ilikuwa sio ya kuland kwenye moon, ilizunguruka ikafanikiwa vizuri. Chandrayaan 2 ikawa imefeli. Chandrayaan 1 yenyewe ilikuwa ni mwaka 2008 kama sio na 9. Alafu ikaja hiyo Chandrayaan 2 ikawa imefeli, basi ikaja Chandrayaan 3 ambayo imefanikiwa juzi hapa, I mean mwaka jana tunasema ilifanikiwa 2023 Julai, ile ikawa imefanikiwa. Na ile pale baada ya kufanikiwa ilileta India ndo akawa taifa la kwanza kufika kwenye South Pole na taifa la nne kuizunguka orbit ile, baada ya Russia kwanza, wanafuatia Marekani, wanafuatia China ya tatu, wanafuatia India. Hivyo ndo ikaenda hivyo. Sasa unakuja kwa China. China project yake hii ambayo ameifanya sasa hivi tunaweza tukasema ni project yake kama ya 8, lakini ilianzia wapi? Alianza mwaka 2007 na CHANG'E namba 1. CHANG'E namba 1 akatuma kile kifaa, kikawa kikaenda kikazunguruka, kikarikoa picha, kikapiga zile picha, kikafanya observation. Baada ya hapo ile project ikaenda mpaka mwaka 2010 tena akatuma kifaa kingine CHANG'E namba 2. Mwaka 2000 ile nayo ikafanya hivyo hivyo, lakini CHANG'E namba 3 yenyewe ndio ikafanya soft landing, na China ndo akawa taifa la pili kuweza kufanya soft landing kwenye mwezi, nikikwenda kutuma kifaa na kifaa kiweze kutua, akawa ni taifa la tatu kufanya soft landing kwenye mwezi, China, nyuma ya Russia wa kwanza, Marekani wa pili, then akafuatia China. Tukaenda akatuma CHANG'E namba 4. CHANG'E namba 4 sasa yenyewe nayo ikawa imezunguruka tu, na hii CHANG'E namba 4 ilikuwa ni backup ya CHANG'E namba 3, kwamba ambayo hiyo ilitumwa mwaka 2013, kwamba kama ile ingefeli basi CHANG'E namba 4 ingechukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kufanywa maboresho ikawa imeenda CHANG'E namba 4 mwaka 2018. Akaja mwaka 2020 akatuma CHANG'E namba 5, ambayo sasa hii ikawa ni na utofauti kidogo. Hii iliweza kubeba sample na hizo sample ikawa imerudisha duniani. Yani ilikopo ni kifaa ambacho kinatakiwa kibebe sample, kikifika kwenye mwezi kitue, kikishatua itoke ile rover, ile robot iweze kuchukua ile sample iziweke na kuzirudisha. Hiyo ni CHANG'E ya hiyo ya 2020, na ni moja ya kifaa ambacho kilifanikiwa sana na kina mafanikio makubwa mpaka zikatolewa tuzo, kikapata tuzo za nje na wapi, kutokana na mafanikio, kwa sababu vifaa hivi vinavyoenda kuna gunduzi vinakuwa vinafanya. Unakuta kuna, kwa sababu binadamu hatuufahamu vizuri mwezi, kwa hiyo vinavyoenda kule vinaangalia aina ya miamba inayopatikana na inachukua sample, labda je, kwenye mwezi kuna temperature gani, joto la kule ni kiasi gani, labda kuna wataalam zaidi unaingia labda magnetic field pale ikoje, yani usumaa kuna nini, kila sehemu, kila vitu hivi ambavyo vina kama dunia yenyewe ina magnetic field yake, mwezi una magnetic field yake, kwa hiyo vitu kama hiyo. Hiyo ilikopo ni CHANG'E namba 5. Sasa paka leo hivi 2024 China anakuja tena anafanya launch nyingine ya CHANG'e namba 6 ambayo imefanyika hiyo mida hiyo ya saa 6 saa 7 ilikuwa inarushwa live channel mbalimbali, CGTN ya wenyewe wa China wameirusha. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Dunia imeangalia China sasa inaangalia kwa jicho jingine, labda inaenda kukaribia space, yani inaenda kukaribia vita vya kutawala mambo ya space program. Umeona, kwa sababu tumeona NASA kama hivyo tumeelezea space program zao. Russia wenyewe sasa tumeelezea space program yao ambayo ile space program mara ya mwisho ilikuwa mwaka 76. Wakaja wakarusha kile chombo kilichoenda pamoja na chombo cha Wahindi. Chombo chao kinaitwa Luna 25. Kumbuka walishia Luna 24. Sasa hii Luna 25 Warusi walioirusha hichi kipindi cha vita, nadhani ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana, kilifuatana na kile cha Wahindi, vilipishana kidogo, lakini japokuwa cha Wahindi kilitangulia kurushwa hicho Chandrayaan 3, hichi cha Russia kilitegemewa kiwahi kufika. Kwa nini? Kwa sababu Wahindi wenyewe walitumia kifaa chao kilikopo ni kinaenda katika mfumo wa economy, yani ni low budget. Kwa hiyo kwa vile ni low budget, kilikopo kitaenda kitatumia njia ya mzunguruko, ambayo njia ya mzunguruko haitumii gharama kubwa sana wala haitumii fuel kubwa sana, kwa sababu kinategemea gravitational force ya mwezi ule. Kitu chochote kinachozunguka kingine kinakuwa kinatumia hiyo force inayoitwa gravitational force. Kilichofanyika ndio ikawa hiyo. Tukaja kwa upande wa Russia wenyewe walikuwa hawatumii hiyo formula, wenyewe walikuwa ni moja kwa moja direct. Kwa hiyo sasa kama kingeenda vizuri cha Russia kingewahi kushuka kabla ya kile cha India, lakini maajabu ni kwamba cha Russia kimetoka vizuri, kimesafiri vizuri, kikafikia stage ile ya mwisho kabisa ambayo ni ya kutua kwenye mwezi. Lakini sasa kilivyofikia ile stage ya mwisho ya kutua kwenye mwezi ikawa imeshindikana pale. Kilichokuja kutokea ni nini mpaka ikawa imeshindikana? Kilipewa maelekezo kwamba kifika pale, ina maana computer algorithm kwamba mkifika pale unatakiwa ufanye hivi, uswitch thrust hii, ifanye hivi, punguze hii mpaka ufanye soft landing. Kikashindwa kufuata yale maelekezo. Kwa hiyo baada ya kuwa kufuata yale maelekezo kikawa confused, kikapoteza mawasiliano na huku duniani. Kwa hiyo ile project ya Russia ambayo inaongozwa na Roscosmos hao ikawa imefeli. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndio maana nimeelezea kwamba haya hivi Wachina wanaofanikiwa, unaweza ukaona kwamba ni jambo kubwa kiasi gani. Pia tukiangalia Marekani mwenyewe pia kwa sasa hivi ambao ndio machifu hao wana NASA, wamefanya project kubwa hizo za New Horizon, mavyombo kama New Horizon wameyatuma, wana ma space projects mengi, lakini unaangalia mara ya mwisho kwenda kufanya landing na wenyewe kwenye mwezi ilikuwa lini? Ndio hiyo mara ya mwisho wao ilikuwa mwaka 1970 na ngapi, 72 kama sijakosea. Hiyo ndo mara ya mwisho. Akaja ndo akamaliza project yao ya Apollo mwaka 1972, ndo Mrussia naye akaja akaenda 74 hiyo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hivyo. Kwa hiyo China limekuwa ni jambo ambalo ni kubwa sana na hii programu yake ambayo sasa tunaweza tukaongelea kiufupi pia, tuzidi kupeana elimu kidogo. Umbali wa kutoka duniani mpaka kwenye mwezi ni takriban kilomita 384,000 na pointi zake hapo. Kilomita 384,000 na pointi, watu wanaweza wakaona. Kwa hiyo ni umbali ambao kutoka duniani sasa kwenda kwenye mwezi wastani hivi vyombo waga vinatumia wiki, siku 7 na nini, umeona. Sasa kuvituma hivi vyombo, kuna siku katika hizi chambuzi zetu za Fuse tuliwahi kuongelea, ama tunapoongelea mambo ya makombora na nini, tuliwahi kuongelea mifumo ya kurusha ambayo inafanana kwamba unatumia rocket engines. Sasa hizi rocket engines, hizi chombo kinachokuwa kinatumwa hapa ili kiweze kutoka nje ya dunia kinatumia hizi rocket engine, kwa sababu huwezi ukatoka nje ya dunia, lazima kuna kasi ya inaitwa escape velocity, yani lazima kuna kasi fulani utoke nayo ndo utaweza kutoka nje ya dunia. Bila hiyo kasi huwezi ukatoka. Kwa hiyo sasa hivi vyombo vinatoka na hiyo kasi ambayo vinatumia rocket. Hiyo rocket inakuwa tunajua rocket kwamba inatumia mifumo ya liquid gas. Yani liquid gas ina maana ni gesi ambayo imekuwa compressed sana, yani imewekwa sana. Ni kama hii gesi ambayo tunasema imekuwa yani compressed sana kwenye pressure, yani imebananishwa sana kwa ule mgandamizo unapelekea inakuwa liquid. Sasa ile kwa hiyo inakaa inaingia sehemu ndogo, inaingia gesi nyingi sana. Kwa hiyo sasa kinachotokea ile inavyowaka, ndio maana watu wanaonaga kama moto unawaka wakati rocket inaenda juu. Kwa hiyo pale ndo msukumo ile kwenda nje unapatikana mpaka inatoka nje. Ikishafika nje sasa kunatokea, nilisema siku moja, separation. Separation yani kwamba baada ya kuwa imefikishwa kiasi fulani, yale yaliyofikisha pale na yanakuwa almost yameisha, yanabaki chini, ambayo yanakuwa ni makubwa sana, matano na matano. Yakishabaki Ina maana hiyo inakuwa ni first stage separation, stage ya kwanza ya utengano. Inakuja stage ya pili ya utengano. Hiyo stage ya pili ya utengano nayo inaenda inafanikiwa vizuri mpaka kile ambacho kinatakiwa kiende kwenye mwezi sasa kinatakiwa kifikishwe. Sasa kile kishafika kwenye mwezi sasa ndo kinazunguka kinafika pale. Ambacho kinachopelekwa kwenye mwezi ni nini? Kinachopelekwa kwenye mwezi sasa ndo hiyo lenda. Lenda sasa ndo hilo dude ambalo linatua pale. Likishatua sasa hilo ndo inatoka robot ile. Umeona, ikishatoka sasa ile rover ambayo ni robot yenyewe sasa kazi yake sasa ndo inakuwa kama hivyo, inapewa maelekezo ambao sasa mataifa yanaweza kufanya hichi kitu ni machache sana. Nimesema hapo ni hayo mangapi ambayo yameweza kufanikiwa. Nimesema Marekani ambayo yeye alituma watu, lakini na pia alikuwa na project ya Voyager, alifanya soft landing. Taifa la kwanza kuchukua sample kabisa ni Russia. Taifa la tatu ni China kwa ile nanili, kwa ile CHANG'e namba 5. Kwa hiyo CHANG'e namba 6 ndio hii hapo, nayo tunategemea iende kachukue pia kupitia huo mfumo ambao nimeuelezea, iweze kuchukua hizo sample. Ikishazichukua imepewa sasa uwezo pia wa kuweza kurudi duniani na hizo sample. Kwa hiyo inaweza ikawa ni udongo kiasi fulani, inaweza ikawa ni mawe mawe, yani rocks kiasi fulani, na ikaweza kurudi nayo. Kwa hiyo imekuwa ni project kubwa na imeshuhudiwa na mataifa na Umoja wa Ulaya, kwa sababu Ulaya wana umoja wao wenyewe, sio ule wa mambo ya anga. Wameshuhudia Pakistan na nchi zikopo kama 5, ila Marekani hajashuhudia, hakuwepo, hajashuhudia. Na hizi nchi pia zilipewa ofa. China mwaka 2022 alitoa ofa akasema amebakiza kilo kadhaa za payload, yani kama nchi inatamani kuweka kitu chombo chake cha utafiti iweze kuweka. Kwa hiyo nchi kama Pakistani walitumia hiyo nafasi wakawa wameenda kuweka chombo chao, ambayo walitengeneza hicho chombo. Nchi ya Pakistan ilitengeneza hicho chombo pamoja na ni chombo tu kidogo, hakina kilo nyingi, kama kilo 7, kama kisatellite fulani ilitengeneza pamoja na yani wanafunzi walidesign kwa msaada wa IST, yani mamlaka ya pale ya mambo ya anga ya Pakistan. Kwa hiyo Pakistan wakapata hiyo ofa. Kwa hiyo ndo hivyo, imekuwa ni habari ambayo ni kubwa sana, ambayo sasa inafanya China angalie kwa jina jingine, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo ni very complex. Jiulize leo tangu mwaka 1950 kuna miaka mingapi hapa imepita, lakini angalia mataifa mpaka sasa hivi tunaongelea yamefanikiwa ni mangapi? Ni machache sana.
Get in the know, come on and get